Yes, mwanamichezo, hatimaye baada ya mapumziko ya siku 10 ya Simba Sports Club, mara baada ya mapumziko ambayo viongozi walitoa kwa timu yao kwa wale wachezaji ambao hawakuitwa kujumuika na vikosi vya timu ya taifa kwenda kushiriki mashindano ya AFCON kule nchini Ivory Coast, ambayo tayari hatua ya group stage imetamatika. Waliofuzu 16 bora wamejulikana na walioishia hatua makundi wanaanza safari ya kurejea katika mataifa yao. Simba Sports Club wanarejea tena mazoezini baada ya siku 10 za mapumziko ambazo walipewa wachezaji baada tu ya kupoteza fainali ya Mapinduzi Cup kule visiwani Zanzibar mbele ya Mlandege Football Club ambao waliibuka mabingwa wa Mapinduzi Cup. Simba walirejea Dar es Salaam na hatimaye viongozi wakatoa siku 10 za mapumziko na sasa zimemalizika. Simba wamewaita tena kambini wachezaji wote pale Mo Simba Arena kwa ajili ya maandalizi ya michezo inayofuata hapo mbele, kwa ajili ya maandalizi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa ajili ya ligi kuu ya Tanzania bara ambayo wengi watazamaji na mashabiki wa soka la Tanzania wamemisi sana mikiki mikiki na mbiringe mbiringe za ligi kuu ya NBC, ambapo wanatamani kuja kuona duru ya pili inakwenda kutamatika vipi, bingwa anakwenda kutoa nani. Lakini kubwa zaidi ni je, malengo ya vilabu hivi vikubwa hapa Tanzania, Simba kucheza hatua ya nusu fainali watafanikiwa, ikiwa hadi hivi sasa wanayo michezo miwili, michezo ambayo itaamua Simba kwenda robo na nusu fainali ama kuishia katika hatua ya makundi. Na sasa maandalizi rasmi yanaanzia pale Mo Arena chini ya kocha Benchikha Abdelhak ambaye anakwenda kuanza upya safari nyingine, maandalizi mengine ili kutengeneza squad na timu bora. Inakuwa ni faida kwa Simba Sports Club kwa maana wachezaji walioita timu ya taifa Tanzania wanarejea baada ya Tanzania kuishia hatua ya makundi. Watakuwa wanamkosa mchezaji wao mmoja pekee, Henock Inonga Baka Varane, aliyesalia kwenye kikosi cha Kongo kuendelea kutimua vumbi kule nchini Ivory Coast kwenye michuano ya AFCON, lakini wachezaji wengine wote wanarejea rasmi kwenye kikosi cha Simba kuendelea na maandalizi ya michezo inayofuata hapo baadaye.